Kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, leo hii imetupilia mbali pingamizi la upande wa utetezi katika kesi ya ugaidi na uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Mbali na kutupiliwa mbali kwa pingamizi hilo, pia Jaji Kiongozi Mustapha Siyani anayesikiliza kesi hiyo ametangaza uamuzi wa kujitoa kusikiliza kesi hiyo, huku akitaja sababu ya kwamba ni kutokana na majukumu aliyonayo, hivyo atashindwa kuiendesha kesi hiyo kwa uharaka unaohitajika. Moja kati ya vitu ambavyo vimefanyika leo hii ndani ya chumba cha mahakama kabla ya Jaji Mustapha Siyani kutoa uamuzi huo, na ikiwemo uamuzi wa yeye kujiengua katika kesi hiyo, ni jinsi askofu wa kanisa la Uamsho la Moravian Emmaus Mwamakula alivyoweza kuongoza ibada fupi ya maombi ndani ya chumba cha mahakama kabla ya washtakiwa hawajaingizwa mahakamani. Na kupitia video hizi utaona jinsi gani Mbowe alivyoweza kufikishwa mahakamani pamoja na wenzake, lakini akiwa amebeba kitabu chenye picha ya hayati baba wa taifa la Tanzania Julius Nyerere, na katika kitabu hicho pia kuna maandishi ambayo yameandikwa Julius Nyerere. Ni moja kati ya mtindo ambao Mbowe hivi karibuni amekuwa akionekana akiwa nao wa kuingia na vitabu mahakamani, ambapo itakumbukwa hata mara ya mwisho wakati kesi hiyo ilipoahirishwa, Mbowe pia aliweza kuwa amebeba kitabu mkononi mwake. Mbali ya tukio hilo la askofu kuendesha ibada fupi, pia viongozi mbalimbali wameweza kujitokeza, akiwemo aliyekuwa mbunge wa Mikumi Profesa Jay, lakini pia Mnyika ambaye ni kiongozi wa CHADEMA na watu wengine mbalimbali pamoja na watoto wa Mbowe, kwa maana familia kwa ujumla. Naitwa Mikandaba, mwenzangu ni Ino TZA pamoja na James TZA, na hivi ndivyo ilivyokuwa katika Mahakama Kuu ya Tanzania Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi.
Nani? Simama kwanza pale mbele. Hapo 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 mbele ya wale watu. Bwana askari hapo mbele ya watu.
Bana na wewe wapi? Rudi nyuma.
Sogea hivi kidogo.
Tutoleta vurugu sasa wote hapo.